Wanasema dunia hii kwa sasa hivi hakuna tena siri. Kwa kama nafanya vitu kizani kwamba maybe ni siri, ogopa sana kwa sababu siri zilibaki kule karne ya pili, karne ya kwanza, enzi za mababu zetu naweza nikasema hivyo. Lakini karne hii ya 21 kila kitu kitakuwa wazi hata kama unakifanya kama siri, au sio? Stori kamili iko hivi. Tulikuwa tukimwona Zarina Hassan katika maeneo tofauti tofauti hivi karibuni huko South Africa, maeneo fulani hivi ya gharama sana, akila mvinyo, akila burudani, akila mapokopokocho yote ambayo unajua yanamfanya mtu awe na ufahari. Watu wakapata kujiuliza kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia, mbona Zarina Hassan siku hizi kachenji, kawa mtu fulani hivi ambaye ni amazing, kawa ni mtu fulani hivi tunaweza tukamuita the super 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 superstar, kwa sababu tukisema superstar inakuwa haitoshi, au sio? Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani hivi mwenye maisha yake classic sana. Watu wakapata kujiuliza kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia, kwa sababu Zarina Hassan si yule ambaye tunamjua sisi. Na inavyosemekana kwamba Zarina Hassan tayari alikuwa kwa sasa hivi ameshaachana na King Bae, au sio? Kwa hiyo tunaweza kusema ni single woman, au sio? Anajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo Zarina Hassan kutokana na yale maisha ambayo alikuwa akiaishi, at the same time tunajua kwamba ameshaachana na mume wake na mpenzi wake ambaye ni King Bae na vitu kama vile, watu wakapata kujiuliza kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia. Sasa story kamili iko hivi. Inasemekana kwamba kipindi au enzi za uhai wa aliyekuwa mume wa Zarina Hassan ambaye ni Ivan Zedoni, kwa sasa hivi ambaye ni marehemu. Sasa inasemekana kwamba kipindi yupo hai alikuwa ana deni la dola 70,000 ambapo alikuwa amezikopa kwa business partner mwenzake, naweza nikasema mfanyabiashara mwenzake, au sio? Ambapo bwana Mungu akapata kumchukua kabla hajalipa lile deni kwa yule jamaa. Kwa hiyo baada ya kufariki yule jamaa akabidi ahamie kwenye ile nyumba, akahamia kwenye nyumba ambayo ilikuwa Uganda, ambapo ile nyumba ilikuwa ni ya Ivan Zedoni, ambapo alisema kwamba yeye yule jamaa amehamia kwenye ile nyumba, sio kwamba amehamia kwamba ile nyumba ikabe moja kwa moja, hapana, ila alihamia mle ili wao wafanye mpango, hawa ndugu pamoja na Zarina Hassan wafanye mpango ili waweze kumlipa ile pesa ambayo alikuwa anamdai Ivan enzi za uhai wake. Unaona? Kwa hiyo amekaa mle, siku zimeenda, miaka imekatika, design kama ile pesa ikawa ni ngumu. Sasa Zarina Hassan alikoswa ile pesa ambayo ilikuwa ni dola 70,000 ya kumlipa yule jamaa ili aweze kutoka kwenye ile nyumba ya Ivan ambayo iko Uganda. Unaona? Kwa hiyo sasa yule jamaa alipoona kwamba miaka imeenda alafu siku zimekatika, design kama ile pesa imekuwa ni ngumu. Na by the way tunajua kwamba kwa sasa hivi pesa ni ngumu, au sio? Ya utawala huu au enzi hizi bwana, dunia yote najua kabisa kiuchumi haiko vizuri, au sio? Sasa yule jamaa ikabidi aje na wazo kwamba yeye ana mpango aongeze dola 30,000 design kama iweze kufika dola 100, manake 30,000 akiongeza na jumla pamoja na ile deni ambalo alikuwa anamdai Ivan Zedoni ile dola 70,000, manake inakuwa dola 100,000. Alafu ile dola 30,000 manake ana mpango aiongeze ampe Zarina Hassan, unaona, ili yeye ile nyumba aichukue moja kwa moja, manake aichukue mazima kabisa, manake hiyo awe kama amenunua kwa dola 100,000. Sasa Zarina Hassan baada ya kupewa lile wazo na yule jamaa, Zarina Hassan ikabidi akubali kwamba yes, yeye amekubaliana na yule jamaa kwamba aongeze kiasi cha dola 30,000 ifike dola 100,000 ili ile nyumba aichukue moja kwa moja, unaona? Lakini kabla yule jamaa hajatoa pesa, ndugu wa marehemu wa Ivan, sote tunajua kwamba ndugu wa marehemu wa Ivan pia wanaziangalia zile nyumba, wanaangalia pia mali mbalimbali za ndugu yao tunaweza kumuita, kwa sababu aliziacha pia mikononi mwa Zari, at the same time aliziacha pia mikononi mwa ndugu zake, au sio? Kwa hiyo sasa ndugu wa marehemu waliposikia kwamba Zarina Hassan anataka kuuza ile nyumba kwa yule jamaa, walikataa, walipingana na hiyo kitu kwamba haiwezekani ile nyumba iweze kuuzwa. Zarina Hassan alipoona hivyo kwamba ndugu wa marehemu ameweza kumpinga, akarudi zake South Africa, akaja akawashawishi watoto kwamba waandike barua, alafu ile barua waipeleke mahakamani, design kama wakapete kusema kwamba wenyewe bwana wanaomba ile nyumba iuzwe ili wapate ada ya kuendea shuleni, au sio? Unajua kabisa kwamba nyumba si bora kuliko elimu, sawa? Ya, tunasema kwamba nyumba si bora kabisa kuliko ada kwa watoto. Kwa hiyo ile barua sasa walipoifikisha mahakamani, mahakama ikaliangalia lile swala kwa jicho la tatu, design kama ikapata kuwatetea watoto kwamba yes, ile nyumba iweze kuuzwa ili watoto waendelee na masomo kwa sababu ile nyumba si bora kuliko elimu, sawa? Sasa Zarina Hassan akawa ameshinda ile kesi, mahakama ikapata kumkubalia kwamba wale watoto wana haki ya kuuza ile nyumba ili wapate ada ya kuendea shuleni.
Ndugu wa marehemu akaona sio kesi, Zarina Hassan katumia hizo janja janja akatupeleka mahakamani na vitu kama vile. Ikabidi sasa ndugu wa marehemu wajichange change wenyewe, alafu akampatia Zarina Hassan dola 100,000, manake achukue zake dola 30,000 alafu amlipe yule aliyekuwa business partner wa mume wake ambaye alikuwa anamdai Ivan Zedoni dola 70,000, amlipe hiyo dola 70,000, manake aweze kutoka kwenye ile nyumba, alafu nyumba ibaki mikononi kwa ndugu. Unaona eh? Kwa hiyo Zarina Hassan akapewa zile pesa, akapewa dola 100,000, ambapo akatoa zake dola 30,000 akampa zake yule jamaa business partner wa Ivan, akampa zake dola 70,000, mchezo ukawa umeisha. Sasa wanasema kwamba baada ya kupewa zile pesa ndo Zarina Hassan maisha yake akabadilika. Zile pesa zikawekwa kibindoni, bata yakaendelea mbele. Inavyosemekana kwamba wale watoto wote wana misaada tofauti tofauti ambazo zilijitokeza baada ya Ivan kuwa amefariki dunia. Sababu tunajua kwamba Ivan alikuwa na jina South Africa, alikuwa ni mtu mwenye pesa, kwa hiyo alikuwa na makampuni mengi sana, mashirika tofauti tofauti alikuwa anafanya nao biashara. Kwa hiyo baada ya yeye kuweza kufariki, wanasema kuna mmoja alipewa sport scholarship, kuna mwingine akapewa msaada na shirika la watoto yatima. Kwa hiyo wote design kama wana misaada, kwa hawadaiwi kabisa kodi, ya hawadaiwi kabisa ada, mambo ya ada na vitu kama vile wenyewe hawajui kabisa kuhusiana nayo maswala. Lakini sasa Zarina Hassan baada ya kuona hii ni pesa, alafu pesa imekuja kwa wakati sahihi kabisa, ikabidi aipige kwa hiyo janja kwamba awaambie watoto au ashinikize watoto waandike barua ili barua iende mahakamani aweze kupewa ile nyumba. Unaona eh? Ndio hivyo kesi ilivyokuwa. Kwa sasa hivi Zarina Hassan baada ya kupewa ile pesa ile dola 30,000 akaingia mjini, mtoto wa kike kula bata za hapa na pale za swai. Tulimuona Zarina Hassan akiwa maeneo fulani hivi classic akifanya surgery, maeneo fulani classic akifanya massage, maeneo fulani classic akila burudani, akila bata. Anasema life is short, si ndivyo? Anasema life is too short. Kwa hiyo kila mtu inabidi ujiachie kadri uwezavyo. Watu wakawa wanajiuliza kwamba janja janja hizi Zarina Hassan kazipata wapi, kwa sababu mbona anaonekana maisha yake sasa hivi yamebadilika. At the same time tukumbuke kwamba Zarina Hassan alitoka kwenye ile nyumba ya Diamond Platnumz, au sio? Na akahamia kwenye ile nyumba ambayo alisema kwamba yeye amenunua kama zawadi yake, amejizawadia zawadi yake ya birthday, ambapo watu pia wakapata kujiuliza kwamba da, Zarina Hassan kumbe siku hizi mtu fulani hivi ambaye ni classic sana mpaka anapata pesa kujinunulia nyumba na nini na vitu kama vile. Kumbe bwana, inavyosemekana kwamba ile nyumba kapanga, ile nyumba hajanunua bali kapanga. Sasa inavyosemekana kwamba pale mambo ya kodi ya nini na vitu kama vile vinakuwa vinamhusu. Kwa hiyo wanadai kwamba hata hii dola 30,000 manake ikishaisha kwa hizo bata, hata design ile nyumba sasa anaweza akakoswa kodi ya kulipia. At the same time tukumbuke kwamba Zarina Hassan ana miradi tofauti tofauti, au sio? Ana miradi mingi tu ambazo tunajua kabisa anazishughulikia na vitu kama vile. Ana chuo chake, ni mfanyabiashara, anafanya endorsement katika makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Zarina Hassan ana vyanzo vingi vya mapato, lakini bata za hapa na pale. Sasa akatumia pia na janja janja hiyo kuwashawishi watoto waende wakaandike barua apeleke mahakamani na vitu kama vile, ili apate ile pesa design kama iweze kumuongezea urefu kidogo katika maisha yake, au sio? Na and of course ndo kitu ambacho kwa sasa hivi kinamweka Zarina Hassan mjini, anakula bata na kweli tunamuona anafagia kweli bata, anakula bata kweli kweli. Shusha comment yako kuhusiana na hii story iliyo trend ndio hii hapo hivi, na mimi kazi yangu nakuwa nakusogezea tu kila kitu ambacho kimeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha msingi tu endelea kusubscribe kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia like, share and comment. Ciao, tukutane tena muda mwingine. This is 2gether Online. Ciao.